Amen.
Patia mwenzako mkono, mwambie anakuwazia mema Bwana wa majeshi.
Anakuwazia mema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunaposema neno mema, kinyume ya mema ni mabaya.
Mabaya. Naam.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu iko na mipango na wewe.
Amen.
Mungu iko na mawazo tofauti na jinsi unawaza.
Amina.
Mungu iko na kupangia contraire na familia.
Kabisa.
Mungu iko na projet na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Tunaangalia kitabu cha Yeremia 29:11.
Bila shaka tunasoma kitabu cha nabii Yeremia sura yake ya 29:11 yake inaleta maana kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo, maana yajua mawazo ninayowazia ninyi.
Twende msomaji. Inasema nini? Twende msomaji. Aseme Mungu ye peke iko na mawazo yenye iko na waza juu yako. Haleluya.
Amina.
Kumbe pale wewe kuna vitu vyenye Mungu anawaza haujui. Biblia inasema mkitabu cha Isaya sengasengi kama mawazo ya mwanadamu siyo mawazo ya Mungu.
Bila shaka.
Hata nikuambie kama kwenye unaishiaka kuwaza, kwenye unaoneaka bila sheria, ndio Mungu yanaanza kumoja.
Na. Amen.
Apewe sifa Bwana wa milele.
Amen.
Twende msomaji.
Inaendelea inasema, anasema Bwana Mungu ni mawazo ya amani wala si ya mabaya.
Twende. Anasema Bwana Mungu, shangilia kwanza Kristo. Mawazo Mungu anawaza juu yako mama ni mawazo ya amani.
Amina.
Mbona kuna sema utajinyonga? Mbona naona unashindwa mu maisha?
Kabisa.
Mbona naona unakuwa desi? Ulishatafuta unakosa. Ana mwenzako usijali.
Yeah.
Mungu anakuwazia na wewe katika mwaka huu.
Sasa,
Bwana Yesu atusaidie sana.
amen.
Twende msemaji.
Inaendelea inasema, mimi Mungu naweza kuwapa ninyi tumaini siku zote za mwisho.
Ndio. Asema Mungu anawaza kukupatia tumaini siku za mwisho. Na alijua kuna mwenye alikwambia kama utabakia mpango maisha yako yote. Nani mwenye alikwambia kama mimi sitazalaka? Hata nikwambie kitu kimoja mama, jipe moyo. Ninasemaka neno moja, hospitali haiko ya mtu yeyote. Haleluya.
Amen.
Na mwenye nendaka zala abebake kitanda. Kila mtu anaendaka anazama anabeba mtoto anaacha kitanda. Ile kitanda na wewe uko na kuchunga.
Kabisa.
Amen.
Kitanda yako ya yote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Nani mwenye alikuambia kama jamaa na kuacha na maisha inaisha? Nani mwenye alikuambia? Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Hata nikuambie kwa mchana wa leo, acha jamaa yako kukana Yesu akurekipele.
Amen.
Yesu akikukamata ndio chako.
Amen.
Atajenga maisha yako,
Amen.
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 atashughulika juu ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Yeye pekee atakutengenezea venye haiwezekana.
Ndio.
Patia kila mwenzako mkono, mwambie anaoza na maneno mazuri juu yako.
Neno mazuri juu yako.
Shangilia, anasema jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana msemaji,
Amina. Inaendelea inasema 12 yake, nanyi mtaniita,
inasema nini? Aseme na wewe utamuita Bwana,
mtakwenda na mtaniomba,
mtakwenda na mtaniomba, na Bwana wa majeshi Yesu.
na mimi Mungu nitawasikiliza maombi yenu.
Amen.
Hata nikuambie kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Amina. Kabisa.
Mungu mwenye tunaamini jina yake Alfa Omega.
Kabisa.
Akipenda kuja mwanzo ya dosia yako anakuja kama Alfa.
No.
Akipenda kuja katikati anakuja kama Emmanuel. Na akipenda kuendelesha maadui wote na wenyewe alisema anakuja kama Omega.
Amen. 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 Amen.
Ambia mwenzako haijaisha juu yangu.
Haijaisha juu yangu.
Chunga neno ya mwisho ya Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Yenyewe iko anasema ni mwanadamu.
Ndio.
Ndio.
Mwanadamu iko na fotokopia maisha yako.
Kabisa.
Mwenye kuna original ni Yesu Kristo ni kwa
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Quel que soit niveau d'étude yako, neema ya Mungu kuko yenyewe kuna kuinulia.
Amen.
Bwana Yesu isaidie sana.
Amen.
Usidharau kaishukuru kuona jinsi uko.
Ndio.
Auchungue amani na shina nyama ya condition.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu mwenyewe ananifuata, sema tena amena.
Amen.
Sema tena amena.
Amen.
Sema tena amena.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ake nako kanakuya ae. Mama, acha nikuambie kitu kimoja.
Unatoka
Unazala mtoto mimi amtupatia yake nyota.
kweli.
Ulizipana mwili na ujue maisha ya Mtu mwenye anajua maisha yako, acha nikuambie ni Yesu.
Kabisa.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ulizaliwa kana Mungu alishakatayarisha maisha yako.
Bila shaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote wenye biko matajiri leo, kama unapanga nyumba na watapangishaka, wengine walipangaka.
Amen.
Amen.
Nikupe moyo mama, maisha huko unapitia ni escalier uko unapandia juu ufikie ku destination yako.
Ndio. Amen.
Amen.
Ukikatala jambo na katala Kanana.
Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukikatala jambo na katala nini?
Amen.
Njia ya kwenda Kanana ni kupita wapi?
Jambo.
Kubali kwanza uteseke, iko siku.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka mu maisha yangu kuna mtu mmoja nilipenda sana, lakini akaniambia kaneno moja siku alifikaka kwetu, akaniambia kaka, siwezi kupenda huko maskini na mimi nainuaka jamaa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamweza kusikia nasema mbaya.
Usema sema ndio.
Haya, ni kirimba.
Batajiri badamila ndio ba maibobo ba leo maibuka.
Nakwambia.
Na bale benye balikuwaka bajiweze babeba mizigo ndio bapatro ba leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unasikia utanipa kuyako, waseme sitakupa na usiniambie mubaya.
Kabisa.
Juu ile yenyewe unasema na bakia ulimwengu wa roho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ana mwenzako Mungu anakuwazia mema.
Mungu anakuwazia mema.
Haleluya.
Amen.
Anakuwazia mema Bwana wa majeshi.
Na 13 mwalimu.
Tuende msemaji.
Nanyi mutanitafuta na kuniona
Na nyie mtatafuta Bwana na kumuona.
mutakapotafuta kwa moyo wenu wote, hakika mutaniona. Amina.
Amina. Shangilia tena.
Amen. Amen. Amen.
Ambia mwenzako tushika kwa gisi.
Ushika.
Kusema kwanza Kristo.
Nani mwenye alikwambia kama tu si kweli ndio napendezaka kumwili? Na mwenye alikuambia vipi? Na mwenye alikwambia kama nguo ya pia ni vazeni nani? Haleluya.
Amen.
Bwana kwanza ile kaseswa yako one tumeona banaanza nisipele tu ndio baba. Ona gisi uko nakula na watoto wako gisi uko wanakula me sante yenyewe uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani mwenye alikudanganya kama kukuwa na utajiri ni kukuwa na motogari na nyumba? Ambia mwanako utajiri ya kuona ni pumzi.
Injili ya kwanza ni Amen.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Kabla kingaliki unapumua, ambia mwanako usikate tumaini.
Kati tumaini.
Kati tu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Babu mtu akikufa sai hawatamwita tena milionea, batamwita tu marehemu. Valeur yako ni ile pumzi Mungu anakupatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Patia tena mwenzako mkono, mwambie ana mawazo mazuri juu ya maisha yako.
Mawazo mazuri ya maisha yako.
Kuna mtu mahali ni fariji mhubiri tena 11 nasema nini? Twende pale usikie.
Kitabu ni cha Mhubiri kenda yake 11.
Twende msomaji. Twende.
Tutaisoma katika jina la Kristo Yesu.
Twende msomaji.
Inashuhudia inasema hivi, mwalimu wangu, nikarudi na kuona chini ya jua
Inasema nini? Aseme mimi Sulemani nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
amemweza hapana
Hapana.
Hapana.
mache na hizi anze muna meneje me par malchance batabatia kabika aka
Pamoja.
Pamoja.
na kule kipele na shingo.
Kweli.
Ndio mhubiri akasema sema sio benye mbio ndio benye wanashindana katika michezo. Twende.
Wala sio walio hodari washindao vitani,
Wala sio walio hodari washindao vitani.
wala si wenye hekima wapatao chakula,
Haiko benye hekima benye akili ndio wanapata chakula.
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Haiko watu benye biko na akili ndio wanapata utajiri.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Haiko watu benye biko na sifa ndio wanapendewa.
Lakini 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 wakati na bahati huwapata wote.
Lakini lakini ay, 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 ay. Piga tena kelele ya shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Amina mwalimu.
Kama hujapata, ambia mwenzako chunga wakati wako.
Kabisa. Amen.
Oh, moi je suis licencié, moi je suis théologien. Nani mwenye alikuambia? Sitabakilia mubulevi na hii barabara wewe.
Sawa ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nishaona licencié en économe, mais haezi kuwa Acha bakuambia hauna shida, mimi neema tembea juu ya maisha yako.
Amen.
Neema haiulizake miaka. Neema haiangaliake niveau d'étude.
Amen.
Neema haiangaliake familia kwenye unatoka.
Amen.
Neema kikuya neema kuya tu.
Amen.
Neema ya Mungu tembea pamoja na katika mchana wa leo.
Amen.
Amen.
Juma alisema, tumwambie Maria umejaliwa neema. Alikuwa na mamoto gani ngapi?
Kumi.
Ana
Alikuwa na lupango ngapi?
Ana.
Neema ya Bwana itembee juu ya maisha yako.
Amen.
We dada, acha kujipendeza kwa garso.
Kwambie.
Kamata tabia ya Esther.
Amen.
Si basi utasonga bugali, unafanya vyako vyote, unaanza uko unajipendeza.
Oh yes. Ola ngoma. Sema yote. Amen.
Kumbe garso naye jina yake ni Tumuku Tumu we.
We. Asivre.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi naambia kama dada ni dua uolewe.
Ni.
Ni Adamu wako hayaonekani. Pale kwenye ile mbavu ilitokaka, ilifele mbavu yako siku tutaona kwenye itakamata tu juste na jua.
Eh. Eh. Oh baba.
Me problema wako na parapara.
Yo.
Ulitongoza unapenda utongozi.
Ela.
Ndio.
Ulipenda unapenda upendwe. Na kuambia mtu Kiswahili tosha roho ya pupa wewe.
Tosha roho ya pupa.
Na ukipenda Mungu akubariki mu maisha, furahia baraka ya wenzako.
Amen. Amen.
Hebu fulani anabarikiwa, anaanza jiinua. Sasa wote wabarikiwa kama.
Iyo. Nakwambia.
Adui wa maisha yako, ambia mwenzako ni wewe pekee.
Ni wewe.
Wote.
Mungu atakubariki haina chuki, ndio akiba yako.
Nakwambia.
Mungu atakubariki aye fulani akipendeza, umulikaona. Wana kulumu. Hamutachunga tutembelee maplata.
Nakwambia.
Hamutachunga tuze maruma mabile mwae mwae.
Amen.
Yenye iko natembea tu ni ahadi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na kama tuko na promese ya Mungu, patie mwenzako mkono, usikufake na kuishi.
Pate na kuishi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Frère Aimable, Mordekai mfalme alimkuta wapi?
Kumulango baba.
Kunini?
Kumulango.
Kumulango baba.
Kunini?
Zamu.
Kumulango.
Anaweza kujua neema hii.
Yeke.
Ndio.
Sa mfalme alitafuta mamisika mwenye balikuweza nyuma ni nani?
Esteri.
Esther. Acha nikuambie kitu kimoja, watu wanaweza kutia nyuma, mimi neema itakutosha nyuma na itakutia tu kitu ya kwanza.
Amina sana.
Amen. Amen.
Ambia mtakuacha roho ya wivu wewe.
Acha roho ya wivu.
Haleluya.
Amina.
Neema inaweza kutosha kukiti cha mwi.
Amen.
Niko na kiana mwana soma miziko pale Kavumu. Anapita tu ku MONUSCO anasema hivi, tuko lazima ya baduze engineer.
Ehe.
Benye batajenga MONUSCO. Eske biko akatia mkono hivi.
Ela.
Haya fanya bwede masu. Haya kuwaka masu. Na anaenda na shinye engineer salaire ya 2500 dollars.
Ingénieur. La. Nakwambia.
Yenye natuma uko na taibika vile, nijua wakati wako hayafika.
Ndio.
Ambia mwenzako maisha iko hapa hapa Bukavu.
Maisha iko hapa hapa.
Utaenda Kalemi, utaenda kupori, unatafuta turuaza, sabi na katala, unakia mwele system bwana tulikuya mimi walitulia munjia. Kumbe uliacha ndio deste yako Bukavu, leo kwa Mungu alikubarikiaka, leo kwa nenda tafutia wapi?
Ukija popote.
Kwenye kukomea.
Eh.
Nikupatie mfano moja.
Mm.
Mtu mmoja aliomba Mungu sana mpe mali. Na wakati ule mtu aliomba Mungu mali,
Mm.
ule mtu akalota. Ule mtu akalota, akalota usiku anatoka. Anaenda chini ya, anaenda akalota iko kumutoni kukilalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha alikuwa anamwambia chini ya kilalo utachimula pale kuna jiwe yenye utaona ya samani pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwenzetu alitoka mundoto pale pale, najua akafanya nini? Akakimbia. Nilikuwa naomba Mungu la.
Na.
Unajua mtu mwenyewe ashachimbula oro, akilota mwese yako mnaweza patikana oro.
Mm.
Nonedi la mtu aishia chini.
Papa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sana aenda pale naye ule akakutana mzee moya iko pale. Akamwambia unakuya fanya nini hapa? Mbona ninashangaa? Akamwambia mzee unashangaa nini? Asema nililota mjinga moya anaacha mali chini ya kitanda yake, anakuya kuitafutia chini ya nini? Chini ya kilalo. Hata nikuambia kitu kimoja, vita yenyewe uko nayo haiko je uko na problemu na watu. Ni kenye kiko na wewe uko na problemu na watu.
Kabisa.
Hawapiganisheke mtu wasua, na wanapiganisheka nyota ya nani? Ya mtu.
Yesu. Ndio.
Sipote yenyewe uko napitia.
Amen.
Kama njala bakia nao mimi usiache Yesu.
Amen.
Kubakia kubali kubakia na nguo moya, mimi usiache Yesu.
Mm-hmm. Amen.
Huyu Yesu haiko kukubo kukipimo. Uko kuchangwa. Iko anaangalia sita atapita hapa. Akipita hapa anagusa mali. Sio nafika hapa yale nakuya. Sio nafika hapa magumu inakuya. Sio nafika hapa mwenye nyumba toka. Unajiuliza nifanye nini? Anakutumia lupapa empoli lumoya bonjour. Bonjour. Na utasema nini?
Bonjour.
Utalegeza ka sauti. Namwambia niko na njia ya kukusaidia. Nasema ndio Mungu sasa.
Oh.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kama na kitabu cha Isaya 41
Inashuhudia na wana kusema kwa jina la Kristo Yesu.
inasema nini msomaji?
Usiogope, kwa maana mimi Mungu niko pamoja na wewe.
Usiogope baba. Quelque soit magumu yako, Mungu yuko pamoja na wewe dadangu.
Amina.
Twende msomaji.
Usifadhaike.
Usifadhaike, mashi Mungu unakula, mashi Mungu unavala, dadangu. Mbona uko unateseka juu ya chakula? Mekuko mwenyewe kwa mswesa ina iko mnyumba ya kupanga. Mnyumba ya kupanga biko banamfukuza na fakturi inatoka sai.
Ndio.
Mgonjwa wako tunamtransfere ku general metoshe kwanza sando la. Mekwake biko banamfukuza juu ya $40 ya demo ya nyumba.
Haya.
Ambia mwenzako hawezi kosa kumshukuru Mungu.
Hawezi kosa kumshukuru Mungu.
Sema tu asante gisi niko Yesu. Sema tu kitu kimoja.
Asante Yesu Kristo.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Amen.
Twende msomaji.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako,
Usifadhaike, kwa maana Yesu ni Mungu wako.
nitakutia nguvu,
Aseme Mungu atakutia nguvu.
naam, nitakusaidia, naam,
Ndiyo, na atakusaidia. Unajua siku yako ya kuzaliwa, na siku ya muujiza yako haujui.
Kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Amina.
Unajua miaka yenyewe uko unatafuta maisha, na unajua kuna bakia siku ngapi hukutanane na muujiza yako. Twende msomaji.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Naam. Mungu yeye pekee atakukamata kwa mkono wa kuume wa haki yake.
Tazama, wale wote walioona hasira juu yako watahayarika na kufadhaika.
Tazama wale watu wenye bado kusimanga waliona hasira juu yako, hata kushangaza Yesu, wewe, hata kushangaza Yesu, wewe, hata kushangaza Yesu, wewe, hata kushangaza. Shangilia Yesu mara sawa katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Nakwambia kuko kwenye banitaka niende hubiri, nikapuuzia. Na unajua jua nini nilipuuziaka?
Mm.
Sasa niko natembea hivi, kiatu nilikuwa nayo ilikatikaka. Nikajiuliza naenda ae kiato ulikuwa na vala kiatu inakuwa lipa.
Tena.
Ndio napita empa hivi unasikia nyuma pimpa. Nasema hii programu mwe inaishia. Sasa nikasema basi hivi sina ingine kiatu, mimi niko na lipapangu ya mpya, ndaivala niende tu ikala mubanani mubakristo.
Wa Kristo.
Sasa naikala pale mubakristo, banaombea mnenaji. Kumbe ule papa alinionaka akasema ule kiana hivi
Mm.
Mwende mwambie ndio mhubiri.
Ela ni baba.
Mtu anakuja ananiambia papa wewe ndio utafanya nini?
Utatuhubiri.
Utahubiri. Mama tuna mkoshi karibu na kimbilia kwa masikio. Nina tafuta toka hivi, kumbe kuko mwingine papa kama ni makusudi naye alisababu anakamata kiatu yake ndio yenyewe na kanyangia mlipapa hivi. Natafuta tu si baba ni ngauri hivi na sijali baba tena katu.
Ehe.
Inakatika. Nikasema ndafika kule. Nikaambia watu tufunge macho tuombe Mungu. Tufunge macho tuombe Mungu. Nikaona kama kiko pale. Omba zaidi ya pale. Omba zaidi ya pale. Na niko nafunga kabini.
Ni baba.
Na niko nafunga kabini.
Alipapa.
Baba.
Kumbe ndio siku na wala bukari. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Mama jipe moyo, kaka jipe moyo. Maisha baitafutake ni shaka tano. Biblia nasema ni wakati na
Na bahati.
bahati. Kuko watu balishakutafuta kikuambia. Tulikuwa na msemo ya mzee alimuona ule baba nakuambia alishatafuta mpaka biko natia kichwa wapi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia mwenzako mkono mwambie chunga muda wa Bwana.
Chunga muda wa Bwana.
Muda wa Bwana chunga.
Haleluya.
Amina.
Usife moyo dada juu ya maisha.
Amen.
Nini nakuwa wenyewe wanakata tamaa hapa juu ya maisha.
Yo.
Naona ndani ya mkutano kuna watu wana majiswali. Naona kuna watu wenye tuko naomba na namaliza mbona si na ile yenyewe niko naomba na besi vitafanyika.
Yo.
Problemu ya adui mwenyewe unapata sai, adui wa imani ni nini? Ni mashaka.
Ni mashaka.
Amini Mungu anatendaka, na kama alishaka kutendea, ambia mwenzako atanitendea tena.
Atanitendea tena.
Mimi nawaza Mungu ataleta wamisioneri watapanua hii huduma. Hapana. Mungu atuinue sisi peke tupanue huduma.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akituletea wamisioneri watatupatia makondisio vrai ou faux?
Vrai.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini akiinua fulani tuombe atakuwa misioneri hapa.
Amen.
Akiinua fulani fikiri sasa toka Dubai ataona na ataona mabafu ya tano za bie na anazileta.
No. Amen.
Akiinua fulani dieme hapa ataona hivi yenyewe niko mayasa mle alipendeze. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu akufanye mtu mwenye sapoti huduma mwaima.
Amen kabisa. Amen. Ni kweli.
Amen.
Tunafunga milango yote ya baraka kutoka nje mwa hii kanisa. Tunafungula milango ya baraka kwa watoto wa Mungu waliko hapa.
Amen.
Kwa ajili ya sapoti.
Amen. Amen.
Unajua tena nasema vile mkono yenye kutoa iko juu yenye kufanya nini?
Nikupokea.
Haleluya.
Amen.
Maana tukikona pewa, maana yake mwenyewe anakupa ndio mwenyewe anabarikiwa tujue nini zaidi.
Ndio.
Mungu ashughulike juu ya maisha.
Amen.
Amina.
Nasema tena Mungu ashughulike juu ya maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza mwalimu wangu, wale watu wote washindanao na wewe
Wewe unasemaje? Wale watu wote walishindana na wewe.
watakuwa si kitu na kuangamia mbele zako.
Hautatafuta marafiki, watajitafuta. Hauna marafiki juu hauna kitu. Si mimi nakwambia.
Amen.
Hauna marafiki juu hauna kitu.
Kweli.
Nasema nauliza magaza ya nani ile? Kwenye ya fulani Bado papa lezi nipatia deni. Unajua kama tunakuwa tunaanza kutana na bayomba benye hatukuona.
Basi Mungu.
Kiaje kusa unijua kipi? Mimi niko muyomba yako mimi. Unashangaa mbona ninajua wa kwanza mwabo mama, wa pili mwabo mama na wa mwisho. Anaanza mudeta ya mashakululuza.
Kabisa.
Unamwambia asante muyomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kuna vitu viwili vya maana kutafuta mu maisha. Na kama Mungu anakuneemesha hayo, anaweza kutafuta Mungu kwa nafasi ya kwanza.
Mtoto Mungu kwa nafasi ya kwanza.
Tafuta Mungu nafasi ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kama uko na Mungu atakujongezea bengine. Mungu ndiye mwenyewe anataka connaissance. Mungu ndiye mwenyewe anapanaka utajiri.
Kweli.
Ndio.
Mungu iko na uwezo, yeye pekee anasema mu kitabu cha Isaya, anafungulaka njia kwenye
Kuna njia.
ananyesha mvua kwenye hainyeshi. Kama naamini ile neno na iwe vile kwako.
Amen.
Kabisa hii miezi Mungu akufungulie mlango wako Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, Teseka nilishateseka au yateseka wewe. Angalia Mwanzo 42 uone batu benye balitesekaka me Mungu akabainua.
Tunasoma Mwanzo 41:12.
Ndiyo msomaji. Twende msomaji wangu.
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana,
Ule mtu akaanza kumwambia Farao, na kule kwenye tulikuwa mprison kulikuwa na kijana. Mimi Mungu atakukumbuka tu.
Mungu atakukumbuka tu.
Siku ya Yusufu inafika naye akukumbukwa. Twende msomaji.
alikuwa ni kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari.
Ndiyo msomaji. Ule mwenye aliwakaka bibi ya general.
Tukamhadithia naye akatufasiria ndoto zetu,
Me tukaona sasa tuliambia ule garçon problème zetu, akatuambia hadi sawa sawa.
akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Ambia mwenzako kumbe karama yako ndio utajiri yako umeujua.
Kumbe karama yako ni utajiri wako.
Kumbe huduma yangu ndio utajiri wangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Yenye nitainua Yusufu haiko commerce. Ni juu tu andiko timilike ya Mezali Biblia sasa inasema kama karama ya mtu inamupa nafasi na inampeleka mbele ya watu wa nini wakubwa.
Nafasi.
Kubwa.
Twende msemaji wangu.
Inaendelea inasema hivi, mwalimu wangu, ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea kwa kila mmoja wetu.
Inasema nini? Shusha neno
Mimi nalirudisha katika kazi yangu, na mwenzetu naye alitungikwa.
na mwenzetu. Na pale Yusufu iko mpilize kwa anasema maji Mungu na mimi napata wangu kuyaniona.
Ndio baba.
Kwamba Yusufu kilio lishaka zamani.
Zamani hapote.
Sijui kama mnasikia vile.
Ndio.
Kwamba Yusufu kilio liisha za. Kwa Potifa wanajua condamné à vie. Asili yako inaweza kufunga, lakini Mungu atafungula maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Familia yako inaweza kurejea kama huexiste, na kama Mungu anakujua ni ya maana. Twende msomaji.
Farao aliposikia maneno hayo, akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka ndani ya gereza.
Sasa walisikia maneno haya. Ndio. Twende msomaji.
Akanyoa kwanza nywele zake, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna aweza kufasiria ndoto yangu.
Twende. Twende. Twende.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto yangu waweza kuitafsiri.
Ah. Ah. Twende.
Yusufu akamjibu Farao akisema, siyo mimi nitakayekufasiria bwana, siyo mimi nitakayekufasiria ndoto yako, lakini yuko Mungu ambaye atakayempa Farao majibu ya amani.
Ya. Ah. Ah. Shangilia.
Amen.
Acha kwanza nikupiga historia kidogo.
Leta.
Niko nakwambia kama jaribu na hakuna balaa, hakuna balaa sa mtu mwenye kuna ahadi ya Mungu.
Ah.
Kila kipindi kenye utapita ni stage.
Kweli.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Utakuwa wa kusaidiwa me hautasaidiwa. Utakopesha me habatakurudishi.
Yaka.
Na Mungu tuko naangalia nini? Imani yako. Yusufu wanamchukia kwao juu ya ndoto tu karamu. Badala yake wanafanya ile nyumba, wanasema huyu mtu tumuuzishi. Aliuzishiwa kuuzishiwa. Yusufu yeye ule wanampeleka Misri na kuwa kopi. Mesema nafika kwao wote mbele za baba wanajitoa chini. Nakwambia omona ishi na adui kuliko kuishi na mwanafiki.
Kabisa. Wewe ngoma.
Utajua kuishi naye.
Ndio.
Wamoja wa huu ni adui kuliko ishi na mtu mnafiki. Baada ya saa 11 wanapata tu macho. Ndio vile papa tulikuwa nachunga. Ikakuya ikarukia Yusufu akakufa. Na nguo yake tu ndio yenyewe inabakia na damu hii. Papa ipetashe wa watu chini, wanaangaliana huko wanapigana. Okay.
Okay.
Mniambie mzuri, papa Yusufu haiko na nyama yake hatupate na mifupa yake hatupate. Papa banafanya kilio, baba banalika kama biko na kilio, usikie kuchunga siri.
Ya nguvu sana.
Hakuna mtu mbaya sababu mtu mwenyewe anachunga siri mbaya. Bwana Yesu Sana.
Amen.
Ah, nende naanza ingine. Ninaanza tabiri sasa. Kama unawekaka mtu kuroho yako, Mungu atakufanyikisha na maombi yako. So naomba ule mtu ndio ataombea, ndiye mwenyewe kwa nafasi ya Si ya kwanza ni kumoyo wa mtu.
Ya Mungu. Ndio.
Bwana saidi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Banamaliza kilio kwa Yusufu. Yusufu anaenda kuwa boy. Banamwambia petit, unapata promotion. Haleluya.
Amen.
Haijalishi. Ndio maana niko nakuambia mama, masomo yako, baba, masomo yako, wewe ichunge tu.
Ndio.
Haijalishi kazi yenyewe uko nafanya leo, ukiangalia utakutana na kazi ya masomo yako na kazi ya niveau yako.
Amen. Amen.
Yusufu anapata promotion, anakuwa pishi. Ni kwamba wanajua alishakafanya nini?
Ashakufa.
Alishakafanya nini?
Ashakufa zamani.
Sikia maisha ya huyu kaka. Kaka wanamtia kiana, wanamtia mafiga yote, wanamwambia wewe ndio chargé na mafiga, wewe ndio chargé na administration. Sasa tuliko namuonesha dépôt cheko ya Yusufu inaanzia hapa na kuanza kusema papo siniambii vya salaire. Hata waniambie salaire, mimi nabakia tu hapa nimefika.
Watu ni kule baba.
Maana tukona tai na maana hiyo peke ndio kuwa salaire.
Salaire. Ushakufa.
Yusufu anafika kwenye iko, anaingia mu mafiga anapiga, wanamletea seki ya nyama, sukalange wewe. Jua nini auonje yake Yusufu anaonja.
Anza na utukufu.
Sasa tote kale nje anaonja. Iko kunyuma wanamuletea kangu. Unakwambia kushindi yetu tukumwambia kuvilaje kwa mtu unaweza wazia ni mwembamba, kumbe iko ndio na karasi ya vitamini mwili yake. Hakuna mtu mwembamba hapa. Hata mwenzako hatuna mwembamba. Ni maisha. Ni maisha ndio natuma gisi huko. Na unaweza shangana tu sote ninepa tu nashangana tu natafuta mbona kanguo pa. Unasikia mkachu kana kana fanya nini? Tuamwa na mafuta ya kupakana Yusufu anapata. Kanguo anapata. Chakula anapata. Akaona kama anamweza usijilimite gisi huko.
Inatosha. Usijilimite kisipo.
Kuko ya zaidi ya zaidi gisi huko.
Amen.
Bwana Yesu anisaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yusufu yuko tu pale kaswa na pendezi. Hivi hapo tuko na mwangalia sana mwangalia Yusufu karame. Siku ya kwanza siku ananichekea. Kusema tu mama. Hivi hapo ndipo niko nasema yone ikaso. Nange kuwaka wangu huyu ela.
Ela.
Potifa mwenye alimtosha kwabo, anaanza mtosha hapo photocopy.
Baba yangu.
Anaanza na original ni nani?
Yusuf.
Na jambo alimwambia Yusufu, tawala vyote me kope yangu hapana.
Hapana, hapana madamu.
Sijui kama unasikia maître.
Ndio.
Ambia mwenzako maisha ni escalier.
Maisha ni escalier.
Unatoka kwa hii unapandia kwa hii.
Kweli.
Sijui kama unasikia pale nzuri.
Ndio.
Unatoka kwa hii ingine unapandia ku ingine. Na gisi uko unapanda. Mimi nataka kuambia hivi, ukikuwa na $100, projet yako inaanza kuwa ya $500.
Ndio.
Sijui kama unasikia pale mzuri.
Ndio.
Kama uko na lomba Mungu sio na mlomba kidogo. Lomba ya mingi.
Kabisa.
Yesu kwa kupatia vile vya mingi na watu mashuhudi. Ukikuwa na $500 uko na churuzi nayo, utaona mudema haifai tena. Umwenge kuwa mi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ukikuwa na watoto watatu, saba na kuwa watano, gharama inafanya nini?
Inaongezeka.
Vrai ou faux?
Vrai.
Haleluya.
Amen.
Yusufu yeye ule baba, siku ya mkoshe kama siku ya baraka inakuwaka. Yusufu kazi natafuta mwisho blague. Blague gani? Mwanamke anamuita kuya unitandikie.
Ela.
Ndiyo merbus. Yusufu anatandika, anatandika, mama na bloke mlango. Anamwambia ibu zuri yako tu bisi nakuonaka depuis unakuwa bwana yangu. Yusufu akakumbuka sheria ya Bwana juu haikutoka ndani ya moyo wake. Mbona Biblia inakatala usizini? Akamwambia mimi nakubali kama kazi kuishe ishi, bora tu nibakiane na sheria ya Bwana.
Sheria ya Bwana ndio yenye itakuokoa mshida yenyewe uko nayo. Tatasudi itakuwa mingi, hii neno na ndio yenye itakuwa msaada wako.
Amen.
Yusufu akasema hivi naezi fanya msiri me Bwana ananiona. Akamwambia mama, pardon, nakuheshimiaka sana. Unajua mama empoli ba mubili ukimuita tate na kuambia niko tate yako wapi?
Nilizaliwa wako wapi?
Akamwambia hautoki. Kumbe laissez-passer ya Yusufu na ndio examen yake ya ifanye malizia mu prison.
Ya mwisho. Baba yangu.
Maliza sadisa.
Amen.
Baba, ninakuambia tu na kuwaka OPG. Papa Mshagalusi. Bangekuleteaga tu dossier ya Yusufu. Hakukuwa wa kusamba. Yaani kwenda wapi? Central. Kalinibaka, sani lijiachanisha, kalienda butupu na nguo yake.
Joy.
Utasambisha. Yusufu chef, kofi ya kwanza pa. Unajua bibi ya nani pembeni?
General.
Yenye mama alisema ni kweli haiko kweli? Mraji wa Bwana. Ili na nini? Kofi. Na kuambia Yusufu yenye mama alisema ni kweli haiko kweli. Kubakuba nabambia mwenye anajua kweli ni nani?
Ni
Procureur na sinye Yusufu iko condamné à mort prison centrale. Hana murumba, hana rafiki, hana ndugu. Na kwamba bakipatia Yakobo habari kama Yusufu balimwona mu prison Misri, anakimbia mwenyewe alimwambia juu balimalizaka na kilio kwao. Ambia mwenzako basi peke ndio nateseka. Uko wenyewe wanateseka, magumu iko saa giga. Sijui kama tunaona pale mjini. Unaweza kuwa na magumu yako ya dejiga. Mwenzako akikuambia yake unaanza kulia. Kama niko naomba Mungu dini ambia kwa Mungu Baba, siwezi jua kutumikia na sina pesa, unipatie pesa. Nikamwambia bibi yangu tunafanya jeûne 3 jours. Kuko mama moya naye ko miaka 10 anaolewa haya zala, naye akasema na mimi niko na jeûne. Tunakutana watu wangapi maombi?
Matatu.
Kumbe yule mama ndio tunaenda fanyizia jeûne na hatujui. Sasa nilisikia maombi ya ule mama, nikaacha yangu. Baba, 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 hii majengo ni ya nini?
Ela.
Tulisema tunyonyeshe. Ya nini ya nyonyeshe? Kata basi, kata, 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 kata basi, kata hayo, kata hayo, kata. Ninaangalia.
Kama zina kata.
Kila nakamata kitu namwambia Mungu, kuya hapa. Kiti papa.
Ehe.
Ulisema mwenyewe nakadiriza tuongee na wewe.
Ehe.
Ninajua ushaanza mwambie naanza nini niko napatikana. Baba ninajua ulishafika. Niambie hii manyonyo ni ya nini? Uniambie ni ya nini?
Je, nilipatia kazi.
Mungu hii mwaka hii mwezi kipita na zipate mimba, mimi na wewe dosie.
Hela.
Mbona sasa alikuwa sasa mimi hakumpatiaka?
Hasira.
Niangalie mzuri, niangalie mzuri, niangalie mzuri baba. Niangalie sasa makosa yangu mimi iko wapi?
Sijui.
Mbona Ana aliteseka haukumupa? Kwenye niko nikaanza lia ndio kinga. Ninaanza sema baba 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 nini niache kwanza baba kilia ule mama.
Kijana.
Abeba kama magumu ninapishana wewe.
Nguvu zinapishana wewe.
Mimi natoka nasema Mungu Baba uniache kwanza baba. Uniache baba. Fanyizia huyu mama muujiza. Fanyizia huyu baba ishara. Mama naye akumbatie da. Nikashituka usiku yanda kusema tena juu ya hitaji yangu. Siaona mwanamke wa imani Sauli.
Natoka.
Sali ya Niasa akenda. Yule mama akaniambia, mtumishi, hakuleta ndoto papani. Mimi nalota niko nanyonyesha.
Ehe.
Mimi nalota niko nanyonyesha. Anakamata binyamili apata pe mizigo. Anasema ninakumbatia kwa jina la Yesu.
Hela.
Ninakumbatia kwa jina la Yesu.
Hela.
Ninapokea kwa jina la Yesu. Na huyu mtoto wangu namtia kwa mgongo. Anakamata binyamili anatia kwa nini? Mgongo. Akamwambia mtumishi wa Mungu niombee. Mungu alishafanya nini? Alishamjilia. Na kwa ile mwaka Mungu akampatia bwana Suwedi baba pasi.
Amen. Amen. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yasiyoonekana.
Problema yenyewe uko nayo ni imani ndio iko haba.
Kweli.
Unaamini Mungu anatenda, ingine sasa uko unajipima.
Yo.
Unaamini Mungu anaweza, ingine sasa kama achilingia. Bwana Yesu asaidie sana. Kamata kitabu cha Samueli wa kwanza 2:7.
2:7 Samueli wa kwanza.
Ndio msomaji wangu.
Inalia kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Inasema nini?
Bwana hufarakanisha mtu,
Bwana hufarakanisha mtu, Aseme Mungu ndiye mwenyewe anashushaka mtu, na Mungu ndiye mwenyewe atafanyaka nini?
naye hutajirisha mtu.
Mungu ndiye mwenyewe anafanyaka nini?
Mungu hushusha chini tena huinua juu.
Sijui kama mnasikia pale Mungu.
Ndio.
Mungu anashusha na anapaa.
Ndiyo.
Kama mwenzako amebarikiwa, usisikie wivu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tajiri na maskini Mungu ndio alibafanya.
Kweli.
Msiwaze si wote tutakuwa na nivo moya mwa hii kanisa.
Kweli.
Mtuwaze si wote tutabarikiwa sawa. Si wote tukikuwa matajiri, nani mwenye atatumikia mwenzake?
Kweli. Njoo.
Nani mwenye atalomba mwenzake?
Hapo.
Inalomba Mungu afanye tu tofauti. Lakini kenye nakwambia Mungu kwa mchana wa leo, kukula, kuvala isikuhitaji kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tuende msomaji.
Inaendelea inasema hivi baba, humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
Inasema nini? Mnajua mnyonge? Mnajua mnyonge? Niwapatie mfano. Mnyonge wa kwanza niliona ni Daudi mu Biblia. Make mumwabo Daudi alizaliwa, leba aliona saa akuwake mtoto mubaya. Yeba na mkuu yake. Juu ya nini? Yese alipata neema ya kuzala bajea. Meka Daudi yako kanazaliwa, afanane mama, afanane baba, afanane tate, kiko kiko tu.
Hakika hakika.
Mpaka siku yenye wataenda kutafuta mfalme, wanamwambia aende wapi? Aende chunge nini?
Mangombe mama mambo
Aende chunge nini? Mabuzi. Na wakaambia bakubwa wake tunafunga siri, kesho watakuwa chagula mfalme. Mwenye ataambia kale kamushenzi
kale kakuru kapumbavu
ataona. Abaye la musha Daudi aende chunga mekatrere bagira shamwambia. No kingariki hapa wewe.
beti
Simama uende chunga.
makaka
Kaka unanifuatia nini? Mbona tunaenda sasa hivi? Fyofyonto. Papa alisema na mki. Mwenzetu na kafimbo kake yule.
na koti ya machawa
Yo kanenda kule vile sana ina bagira wanaanza nawa wanavala manguo za mpya walibauzia. Niko nakwambia kwa watu biko mjamaa mimi habakontake tena. Unaishi mimi habakujuake tena kama unaishi mjamaa.
basi
Hakuna tena consideration yo sinjo ba Daudi.
yoyote.
Daudi iko kule bagira balisha sape biko wanachunga saa ya kuchagua nani mfalme.
Ndio.
Ambia mwenzako Mungu ni mwema kabisa.
Mungu ni mwema kabisa.
Banatia bale baliana kumstari. Banaanza discussion depuis 4 heures. Nani mwenye atakuwa pita wa kwanza kwa mimi? Wana hapana mimi kaka. Oh hapana mimi. Oh hapana hivyo unakuwa mrefu kuko sio kupita na ndio utapita pale pale. Hai wana mbikwa hai. Wanaweza saidi sana.
Amen.
Haiko kutafuta sana ndio kupata. Kuko mwenye alianza tafuta 2000 hayapataka ndio 2018 na alishapata kumshinda. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana jipanga kumstari. Biblia anasema moja kwa moja tunaita kijana moja wa mfalme wa Yese apite mbele. Kijana anafanya nini? Anakuja na elegance. Anatunda. Wenzake unajua maombi yao.
Oh.
Kundu kundu basi mchague. Sasa anatembea, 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 anatembea. Na aliana mwangalia na mfanya toka. Haiko wewe. Wenzake wanacheka. Wow! Maana yake ni nani?
Nini?
Soma ile Biblia usikie Samueli wa kwanza 16.
Samueli wa kwanza 16.
Tano yake ndio msemaji nifikie pale sikie.
16:5 Samueli wa kwanza. Inashuhudia inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Inasema nini?
Tano yake inaleta maneno ikisema hivi: naye Akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Inasemaje? Na akasema, naam, kwa amani. Twende msemaji, mjitakase,
Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
twende,
Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
twende. Mwenani Medau, twende.
Mwe Daudi. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema
Akaona Eliabu, akaule gaswa alikuwa kama mrefu, alikuwa kana dada simuna kiaka masa na matai. Mimi napenda gaswa boga.
sana.
Wa matai. Usikie sasa problem. Twende.
Nabii akasema, labda Masihi wa Bwana,
Twende msemaji. Manaba gisi ninaona tu hiki kigaso ni kia mrefu, ni kia munene, ni kia kiana, ndio destin yangu hii. Naona jirani kwa. Twende msemaji.
labda yani yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake.
Twende.
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
usimtazame uso wake,
usiangalie uso wa mtu. Ambia mwenzako sura, angalia mwenzako kusura.
usiangalie mwenzako kwa sura.
Haleluya.
Amen.
Kwa kwenye tunapita wanatufananisha na masura za wamwizi, ni sura njoo. Kwa kwenye tunapita wanasema huyu kwa sasa ni pomba soli, ni mwili ile tu.
Solution.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Twende msomaji.
Wala usitazame urefu wake,
Wala usitazame urefu wake,
kwa maana mimi Mungu
kwa maana mimi Mungu
nimemkataa
na yeye na urefu yake, na ndio walikuwa wanashangilia, wanafanya nini? Wanamkatala.
kwa sababu
Anamza kuelekea ya Mungu.
election ya Mungu.
Mungu asikuvunjake moyo. Ulipendaka kile hai. Sasa wewe au kukuona ndio walikupendaka.
Ndio.
Ema. Kukulia nako tu ule haiko destin yako. Ema ni revelation ya mpya hii. Sasa wewe ndio destin yangu.
Ndio ya Mungu Baba.
Tena msemaji.
Inaendelea inasema, Bwana haangalii kama binadamu wanavyoangalia.
Inasema nini? Bwana angalia kama binadamu anavyoangalia.
Maana wanadamu wanatazama tu sura ya nje.
Wanadamu hapa wanatazama tu sura ya nje, lakini Bwana anaangalia roho na moyo wa mtu.
Mimi Bwana natazama mioyo.
Shangilia jina la Yesu.
Amina. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli.
Ndipo Yesu akamwita binadamu, akamrudisha yeye mbele ya binadamu, na akasema kwa nini wanakatalia gra mie sasa nafanya nini? Kumbe acha basi nikupatie revelation napata hapa.
No.
Kumbe sabiko wanafanya election, Mungu haiko pale. Mwenye yuko pale ni Samueli. Mungu yeye iko mwandiko ya Samueli wa kwanza 2:7.
Iko natafuta nini? Saba.
Sabiko wanatafuta mnyumba, yeye iko anapita kuyalala.
Upori. Mwana.
Mungu iko anaenda iko anaangalia nani mwenye anaonewa kuyalala, nani mwenye anakataliwa kuyalala, nani mwenye jamii ameacha kuyalala, ameenda lokota kiana jina yake nani?
Yo. Yo.
Daudi.
Daudi. Amen, amen. Amen.
Ungesikia nini nasema tena, nisema tena amen.
Amina.
Daudi iko kuyalala, yote anafanya nini? Inamwangukia.
Na.
Tuone msemaji.
Inaendelea inasema, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Inasema nini? Naye akasema, asema Bwana hakuchagua huyu. Twende.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema,
Akamrudisha Shama. Shama kenda na elegance. Na akafika mbele ya mfalme akamwambia nini?
naye nabii akasema, wala Bwana hakumchagua huyu pia.
Akasema, Inakuwa vya miali hivi. Nilikuwa nakwambia hakuna kitu kenye kinateteaka mtu sana neema. Tembea chini tu ya neema ya Mungu. Dada, hakuna mwanamke wa sura mbaya.
Ela.
Wasikudanganye dada. Sio unajiangalia mkicho, unajiangalia tu mkio, unaona lipo lako liko sawa wangu kama watanipendaka. Siangalie mama yako, mbona walipendo wako?
Ela.
Mama ukijiangalia tu mkio, unaangalie bwana mwenyewe uko naye ni neema tu.
Basi
Papa ukijiangalia mkio kuko sio mwanamke angekupenda hata nifunge macho kwa kufa angalia mbaya. Ni neema tu.
tu.
Shangilia jina la Yesu Kristo. Ni neema ndio Kabulaka watoto ya Mungu. Bwana msemaji.
Biblia inasema, mwalimu wangu, ndipo Yese akawapitisha wanawe wote saba mbele ya Samueli.
Inasema nini? Wala
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakumchagua hata mmoja kati ya hao wote.
kumbi Bwana directement yeye alishajipatia kwenye alienda chunga, anakutana hata ka petit berger, ninashuka nako directement na ilifo kenye kaende kapako nini? Kapako nini?
Mafuta
Mafuta. Ile saa Mungu iko kuyalala.
ya lala.
Neema ya Mungu kulokote katika mchana wa leo. Bwana Yesu akusaidie.
Amina.
Saa hii wakapiga sisi, hakuna kazi kama Daudi hayafika.
Yes.
Mimi mwenyewe naonaka mwenyewe hata nikwambie mama, nikwambie mama, mfete attention.
Yeah.
Usipendeleake mtoto. Ule mwenyewe unapendeleaka sana na ndiye mwenyewe atakufanyia.
Si bongo.
Unaona jambo mwenyewe atakusaidiaka.
Amjue
Nakwambia usipendele yake mtoto.
mtoto.
Pumzi tu inatoka turuamwa. Raporo yake muhali yena bibi. Bibi, umie chakula bibi. Mamako wala mimi. Na hivi niko nafunga vitu mimi, narudiaka hapa wala mama toke wala mimi niingie. Kaza nasema ya nikuache. Mama ninasema mimi shefu hapo. Hizo niko nasema funga yako wende kwa mtoto wako watatu.
Kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kama uko na watoto bachunge bote sawa, wapende bote sawa, haujui mwenye atakusaidiaka.
Kweli.
Unaweza dharau watano 10 na mwenye atakuwa msaada wako kesho.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Pale pale banatuma wenzetu, hakuna kazi mpaka mwende muite nani? Mwende muite Daudi.
Good.
Ona six yenye Daudi anakuya sasa baya mawe na kenye kiko ulu yake tu ni neema.
Neema.
Banamwambia mwende muite Daudi. Daudi iko tu anachunga. Anaona wagana wanakuya mbio. Waka Daudi kaka nini? Ndizo machafu hapa. Kama ndakuacha roho ya wivu. Anaweza kuacha roho ya wivu. Kaka simu niambie wenyewe kwa tunasema tupitize nini? Baba barikia mwingie hakuna hata kuongea. Niko sababu fie wenyewe balifia garso. Sio wanafanya. Kama kuna fikia huyu anapenda na wewe kwa adui huyu. Na huyu naye unaona nakuwa ndio bibi. Kumbe mwenyewe wote hakukuwa wewe, hakukuwa wewe. Niambia kitu kimwakia mtu akimwendake basi. Bwana Yesu asaidie sana. Pale pale Daudi ajui kwenye iko kana kuya. Kana piga pa. Kana fika pale. Kana fika pale. Baada yake wote walishapo. Tuone sasa wenyewe vitafanyika una nabii naye maraba ni mchanganyiko tu. Kwenye katalia tu Eliamu. Tuone sasa wenyewe utatoka Daudi ndio akezi pita hata. Ndio tuwataita, ndio tuwatachagua. Ndio tuwatachagua. Na mwenyewe alikwambia hivi. Ushajipangie unaona tu garso nasema huyu ndio ataniwaka hema dada. Kako ushasema huyu tuna nyumba wake hema. Pole sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa Daudi anakuja pale pale, kanapiga pa. Kanapiga pa ya pili. Ulimi na waka. Ulimi na waka. Ile ulimi ndio ilikuwa presence ya Saint Esprit. Pale pale nabii anasema Yese baba, Eliabu baba, ni wote baba, muone mpako mafuta wa Bwana. Yeye anakuja, yeye anafanya nini? Yeye anafanya nini?
Anafika.
Daudi ajue yenyewe niko.
Yeah.
Siku mtu atakutana na nguvu zake ajuake.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana mwambie Daudi shuka kwa magoti. Daudi anashuka. Bado Daudi mwenyewe niko. Kwa mamlaka na kwa neema uliyonipa.
No.
Bwana wa majeshi ni kama nabii wako.
Amen.
Huyu Daudi tangu Isa mwenye unatoshaka mtu kuyalala, unampandisha mfalme na mpaka mafuta ya nini?
No.
Ya kifalme, utakuwa mfalme wa Israeli.
Ya kifalme.
Na bakatale na baitike, vitatendeka.
Bye.
Sema, nimekupaka mafuta kuwa mfalme.
Amen.
Asante Bwana.
Napokea.
Napokea.
Amen.
Naamini kwa mwenye uwezo.
Amen.
Sasa tafsiri ya magara yake ni yai. Ndio maana baraka yako baadaye batainuka tu.
Ndio.
Na mwenye atapigana na watapigana na Mungu wa majeshi.
Amen.
Mwenye atakushagia meno yeye peke atashagia Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Wakamsimamisha. Badala yake wakaanza sema Daudi. Mimi wewe uko unaitwa mfalme. Kaka. Kaka. Petit Daudi sawa. Daudi anasema ndio gra. Haijalishi wakakuita petit.
Sawa tu.
Tshisekedi ndio mzee wa kwanza tuko naye Mkongo. Na yuko ndio wa kwanza kwa miaka. Na wanamuita baba wa nini?
Wa taifa.
Baba wa nini?
Wa taifa.
Na yuko ndio wa kwanza kwa nini? Kwa miaka.
Na
Make neme napatiaka mtu jina linamshangilia jina. Neme napatiaka mtu nampatia na cheo, ninampatia na mamlaka.
Amina. Amen.
Yake wa kujuaka kama takuwaka bibi ya mfalme. Na balipendelaka tu mubla.
Lagi.
Mungu anaanzaka polepole na anafanya na mtu polepole mpaka kwa ahadi yake.
Oh. Pole pole.
Neno hili ni wake kwangu na kwako.
Tunakushukuru Yesu.